Habari zenu wa Tanzania. Tuko hapa ndani ya Morogoro. Kama kawaida yetu tunakuwa tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza inasema ni huduma zipi anapaswa mtoto kupewa ili kuhakikisha maendeleo yake ya miaka miwili ya kwanza yanakuwa mazuri. Na mada ya pili
Mada yetu ya pili anasema kwamba je, umeme itolewe kule vijijini? Mimi basi toa hoja.
minibus hoja.
Hii ni mini basi, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye mini basi. Mini basi, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Mini basi.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu wa Tanzania. Niko hapa mimi Tumaini Meshak, nipo wapi? Morogoro. Ai, Morogoro kuzuri jamani, siwezi kuacha kusema.
Kuna melemeta.
Niko na mwenzangu.
Ndio. Masai nyota mbovu, tajiri ya mkosi, maskini ya bahati, nikitafuta hela sipati, nikipata nipontea njia. Ama ukipenda unaweza ukasema askari ya jeshi, jeshi ya mtu mmoja ambaye anavaa jezi nyekundu. Niko peke yangu, natumia silaha ya baridi, bunduki naweka kwenye chaji.
Kila siku unabadilisha jina, una majina mangapi Masai jamani?
Inajaa ndoo.
Unani confuse, unanichanganya, nishakwambia.
Amuna, siwezi. Nakupa leo moja, kesho nakutupia mengine. Si inakuwa updated ikiongeza.
Basi tuwaelekee watu wa Morogoro. Watu wa Morogoro, hebu tuambieni kwanza kuna kitu gani ambacho kimevuma sana hapa Morogoro? Kaka kule, kaka hapa, niambie kuna kitu gani ambacho kimevuma hapa sana?
Kwa mji wa Morogoro mimi nilivyogundua kuna tatizo moja kwa muda tangu nilipofika Morogoro, ni muda niloishi, nimegundua kwamba kuna tatizo moja la kwamba kwa upande wa wanaume wanakuwa hawahusiki sana katika shughuli za uzalishaji ukilinganisha na wanawake.
Yeah.
Wanawake wanakuwa wanategemewa sana katika shughuli za kifamilia na kiuchumi kwa ujumla, katika masuala ya kusomesha watoto, katika masuala ya uzalishaji, masuala ya kifamilia kuliko wanaume.
Oh.
Wanaume kwa hiyo unaona kwamba wanaume wameonekana kama ni wazembe au wavivu katika shughuli za utafutaji na shughuli za kuendesha familia.
Wewe kijana wa Morogoro, unakubaliana naye yule kwamba ni wavivu wazembe?
Naam, ni kweli kabisa, ni kweli sina budi kukubaliana naye kwa msingi wa hoja hiyo, kwa sababu ukiangalia jamii nyingi za Kitanzania na Morogoro ikiwa ni case study, watu wengi au familia nyingi bado zinaishi katika mfumo dume, kwa maana kwamba mwanaume anakuwa ni dominant katika familia, lakini pia anaweza akaamua kufanya anachodhani ni sahihi kwake, na ndio maana unakuta kwamba wanaume wengi wa Morogoro wanakuwa ni wavivu, yani wanaacha zile obligations ambazo ni za msingi, yale majukumu ambayo ni ya msingi ya kifamilia wanadelegate kwa mama, kwa wanawake. Kwa unakuta mwanamke anakuwa na mzigo mkubwa sana, umeona, na unakuta wao kazi ni kushinda kwenye mabao, kushinda vijiweni, wanazungumzia masuala ya siasa ambayo hata hawajui, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo naona kuna sababu ya msingi ya kulizungumza hili.
Mmewasikia vijana wa Morogoro wameongea hayo, ilikuwa sio maneno yangu.
Ndio.
Masai unasemaje?
Mi nasema baba kubaki nyumbani anaweza mi naona anakaa pale nyumbani ili apige mahesabu, mama inaleta kitu gani na kitu gani, biashara inaendaje, na ile kuchangia mambo ya mpira, Neema inafunga ngapi, basi ndio baba anafanya.
Nilijua tu atasema hivi. Sawa. Twende kwenye break Masai, lakini tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli. Ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Tusker ya wafanya kweli, purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zile soto.
Leo umekamua?
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Cheers.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi na tunaanza na mada yetu ya kwanza Masai.
Mada yetu ya kwanza inasema hivi: huduma zipi zitolewe kwa watoto wadogo ili kuhakikisha Maendeleo ya watoto wa miaka 2 na kuendelea yanakamilika?
Ehe, huduma zipi zitolewe? Dada kule nyuma, naomba uniambie.
Kwa mtoto mwenye umri wa miaka 2 ya kwanza, anahitaji kwanza kuwa na yale malezi ya baba na mama.
Yeah.
Anahitaji kuishi na baba yake na mama yake mzazi ili aweze kuiga baadhi ya zile tabia zingine anaweza kudhirisi ambazo baba anazifanya na vitu ambavyo mama anavifanya. Atakapokuwa mkubwa katika jamii aweze kuishi kulingana na yale aliyoyaona.
Kwangu mimi naona mtoto ambaye ana miaka 2 ya mwanzo, kitu cha kwanza baada ya malezi bora kutoka kwa baba na mama ni lishe bora. Umeona? Kwa sababu pale ndo anapata, yani kama mtoto inatakiwa awe na access ya lishe bora ili afya yake nayo iwe njema. Umeona? Alafu kitu kingine ni kwamba mtoto inabidi apewe awe na afya njema. Kwa hiyo inabidi wazazi au walezi kama hamna wazazi wahakikishe swala la kumpeleka mtoto hospitali kwa ajili ya check up, clinic kwa ile miaka 2 ya mwanzo ni jambo la muhimu sana, ili kujua kama kuna tatizo la awali la mtoto iliweze kugundulika mapema na kuanza kutafutia usuluhishi wa hilo jambo kabla hajawa mtu mzima.
Yeah.
Mimi mtizamo wangu, swala zima la afya ni pana.
Ndio.
Unaposema afya unahusisha physical na mental fitness, kwamba tunaposema physical, basi tuhakikishe huyu mtoto tunamkinga na vitu vyovyote ambavyo vinaitwa external forces, mfano mazingira hatarishi ambayo yanaweza kusababisha magonjwa, kucheza katika ardhi zenye mitaro, kwa sababu mtoto wa miaka 2 ni almost mtoto ambaye anakaa na anatembea, sawa. Kwa hiyo external forces physically, tumhakikishe yule mtoto kwanza hakai kwenye mazingira hatarishi. Na pili, tunakuja kwenye swala zima la afya kiujumla, kama walivyosema wachangiaji waliopita, swala la lishe. Lakini huyu mtoto aweze kukingwa kabla ya kupata maradhi, katika maana zile chanjo, ule mtoto amekuwa ameshapata chanjo zote. Kama ameshapata chanjo zote, tunategemea kwamba hata mwili wake unakuwa umeongezwa ile kinga halisi ya mwili, kwa atakuwa amekingwa na nini? Na maradhi.
Mtoto kama mtoto, kila kitu anategemea kwa mzazi au kwa mlezi. Kwa hiyo tutapokuwa tunaishi na watoto kwa namna ambayo kwenye mazingira ambayo hayapendezi, labda kama ni uswahilini huku unakuta mtoto yupo nje asubuhi mpaka jioni, mazingira sio safi. Kwa hiyo inakuwa si salama sana kwa mtoto. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweka watoto katika hali nzuri ya usafi.
Kwa vijijini huduma za usafi zinakuwa hazipatikani kwa urahisi. Na ili kuziimprove, yani ili kuzifanya hizo huduma ziwe bora kwa kweli, katika masuala ya chanjo kama zinavyotolewa, inabidi kwanza watu pia waelimishwe.
Yeah.
Kwa sababu kuna baadhi ya wazazi ukiwaambia habari za chanjo anahisi kwamba zile chanjo zinaweza kazi zinamsababishia kusababishia magonjwa mtoto wake. Mfano kwa hapa Morogoro, kama wiki moja iliyopita kulikuwa na chanzo, kuna hizi chanjo za matende na mabusha. Mtu akiletewa ile habari kuhusu nilikuwepo pale eneo la chanjo, mtu akwambia hizi chanjo ndo wanatuletea Ebola. Yaani haelewi, hana ule ufahamu muhimu wa chanjo, kwamba inaweza kumsaidiaje kumkinga mtoto wake.
Yeah.
Kwa namna moja nyingine, kwanza elimu pia itolewe kwa watu umuhimu wa chanjo juu ya watoto wadogo.
Na sasa hivi ni wakati wa Zamandani, tukamsikilize mtaalamu ana nini cha kutuambia.
Kwa hiyo huduma anazopata, anapata mama mjamzito huduma, anapata huduma za chanjo, huduma za upimaji kuhakikisha kwamba ana damu ya kutosha. Tunatibu magonjwa mengi yanayokuwa nayo wakati wa ujauzito yatakayojitokeza, yote haya yakiwa na lengo la kuhakikisha kwamba mtoto anazaliwa akiwa na afya njema. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba mama ana damu ya kutosha kabla ya kwenda kujifungua. Hilo ni kubwa kabisa la kupigia mstari. Baada ya kuzaliwa, kitu cha kwanza kabisa ni kumfuta mtoto na kumfunga vizuri na kumpima uzito na kuhakikisha kwamba unamweka kwenye mazingira ya joto. Baada ya hapo, kinachotakiwa zaidi ni mtoto apate chanjo. Na chanjo anayopata ya kwanza ni ya polio pamoja na ya TB. Hii hasa unatakiwa umpe kabla ya kutoka wodini, kwa sababu mtoto anapozaliwa anazaliwa hana kinga yoyote. Na unapomruhusu kwenda nyumbani, mama atachukua usafiri wa daladala. Kule kuna abiria wengine wengi ambao wanakuwa wanapumua vijidudu vya TB. Kwa hiyo ni muhimu sana mtoto huyu apate chanjo. Neno la Kiswahili ukiangalia kwamba ukuaji wewe utauangalia kwa maana ya kuongezeka uzito, lakini ukuaji sisi tunaoangalia unagawanyika mara mbili.
Tunagawanya kwa maana ya growth, utaona mtoto anakuwa, anakaa, anatembea. Lakini kuna development, tunaangalia ubongo unakuwa kwa kasi gani. Je, mtoto wa miezi 3 anapaswa kufanya vitu gani katika umri ule, na je anaweza kuvifanya? Akifika miezi 6 anapaswa pengine awe ameanza kukaa. Je, ameshaanza kujaribu kukaa? Yeah. Kwa hiyo ndio mambo tunayoangalia la pili kabisa, lakini kubwa zaidi ni development kuliko growth. Interest ya madaktari zaidi ni growth. Wazazi wanaweza kuwa na interest ya kuwa na uzito mkubwa tu ambao sio interest yetu sana. Kwa kweli wazazi inabidi tuwahimize sana kwenda kwenye kliniki za mama na watoto. Huko kuna mambo mengi yanayotolewa. Kubwa zaidi likiwa chanjo, lakini ni kupima uzito na ushauri. Kila anapofika kliniki, muuguzi haangalii tu mtoto ameongezeka uzito kiasi gani, lakini pia anaangalia mtoto huyu maarifa yameongezeka kiasi gani, ni mambo gani anaweza kufanya kwa umri husika na kutoa ushauri. Tunatoa ushauri sana kuhusu maendeleo ya mtoto.
Tumerudi, tuendelee na mada.
Mtoto wa miaka 2 na kuendelea anatakiwa ajenge kifikra kwa mazingira ambayo anakaa, awe anakaa katika mazingira ambayo ni rafiki kwake. Sasa unakuta mazingira yetu ya Kiafrika, mtoto wa miaka 2 yupo katika mazingira ambayo kwa kweli si salama kwake. Mtoto wa miaka 2 anatukana kwa sababu ule ndio umri anaoanza kujifunza kuongea, anaanza kuadapt mazingira yake. Mtoto anatukana, mtoto hana adabu, hana nini, mtoto ndio kwanza ana miaka 2. Kwa mimi ninavyoona katika umri wa miaka 2 ni umri wa kumlea mtoto katika yale mazingira friendly kwake, mazingira ambayo yatamfundisha lugha ambayo ni nzuri, mazingira yatakayomfundisha awe anafikiria labda katika mambo ya kusoma. Unaona mtoto wa miaka 2 sasa hivi kwa jinsi ulimwengu unavyoendelea, ni mtoto ambaye unaweza ukawa unampa daftari anachora chora, au ndo mazingira ambayo anaweza akamkuza nini mtoto.
Kwa nini mtoto anakosa lishe bora? Kwa sababu yote hayo pia mtoto akipata lishe bora itamjenga hata ile uwezo wake wa kufikiri. Kwa nini watoto wanakuwa wanakosa lishe bora hususani vijijini?
First of all, tunatakiwa tuitambue what is lishe bora. Inabidi ifahamike lishe bora si watu tu kuwa na kipato kikubwa ndo ni lishe bora. Lishe bora ni upatikanaji wa ingredient muhimu za chakula, ambapo tunasema kwenye chakula chako kinatakiwa kiwe na carbohydrate, protini, kunatakiwa kuwe na mambo ya calcium.
Lishe bora muda ya chakula.
Ambayo ni nini? Tuambie carbohydrate ni nini kwa watu ambao hawaelewi.
Carbohydrate. Hapo nakuja kuwaelezea zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kwa mitazamo hiyo utakuta hiyo ni lishe bora. Sasa nataka nielezee kwa nini watu wanakosa lishe bora. Kwa sababu hawana uelewa wa lishe bora ni nini. Kwa mfano mzazi ambaye anapata kipato cha shilingi 2000, mimi naweza nikaipanga 2000 ikaleta lishe bora. Akanunua unga nusu wa sembe, hiyo ni carbohydrate. Akanunua na matembele yake, hayo yanaleta vitamin.
Yeah.
Hiyo haijazidi kwenye 500, unga nusu let's say 500, matembele kanunua ya shilingi 200, akaja akanunua na machungwa yake labda, hayo ni matunda ambayo yanaleta vitamin pia, lakini kwa wakati mwingine vitamini vile vinatofautiana A, B na C. Kutoka hapo anaweza akaja kwenye mchanganyiko wa chakula chake akatumia chumvi za kawaida calcium ambazo zinakuza mifupa ya mtoto, na mtoto akiwa katika umri mdogo anapaswa akomaze mifupa.
Nini kifanyike?
Mimi kwa upande wangu ninachoona, tatizo sio kwamba wao serikali, tatizo ni lianzie kwenye family basis, liangalie kwa baba na mama. Wengine kipato wanacho na elimu wanapata, isipokuwa ni kitu kimoja tu ambacho kinawafanya wasimpatie mtoto nani huduma ya afya njema, ambacho ni kupuuza, ambayo inarelate na uvivu. Mtu anakuwa na hela, anakuwa na kila kitu, lakini hayuko punctual katika kumwandalia mtoto vile vyakula ambavyo anahitaji. Yaani ikifika muda wa kula, mara nyingi anataka agize labda hiki soda nini, hampatii mtoto vile vitu ambavyo ni natural ambavyo anaweza kula na kumjenga kiakili na kimwili. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona tuanze kwanza kwenye msingi wa familia. Tujifunze kutengeneza vyakula vyetu wenyewe wa Tanzania ambavyo tunajua kabisa hivi vyakula tukivila vinaenda kujenga akili ya mtoto na pia afya ya mtoto. Hapo na magonjwa yatapungua, na hata serikali ikisapoti inakuwa na sapoti kubwa kutokana na sisi wenyewe tumeonyesha nini morali ya kufanya hicho kitu.
Kwamba familia, yani baba na mama wajitambue. Kwa sababu gani? Kuna familia zingine mtoto yupo mbele ya wazazi, lakini baba lugha anayotoka kwa mama ni chafu.
Sasa yule mtoto kwa jinsi anavyokuwa anajijengea ile lugha kutoka kwa baba anavyomdharau mama yake, na atakavyokuwa hivyo hivyo ataweza kuleta dharau na yeye kwa mke wake au kwa mume wake. Unaona? Sasa hatuwezi kukimbilia kusema kwamba ajengewe tu kwamba lishe. Vile vile tuangalie na nidhamu kwa mtoto hapo mbeleni itakuweje, kwa sababu nidhamu ndio inayopelekea mafanikio. Bila nidhamu huwezi kufanikiwa. Sasa wazazi waweze kuweka msingi imara kwa mtoto aweze kuwa na nidhamu bora kwa wao mle ndani ya nyumba na kwa majirani wanaowazunguka. Hata mtoto atakapotoka hapo kwenda shule atakuwa na nidhamu kwa walimu na walimu watamsifia. Mwisho wa siku mtoto atafanikiwa. Ni hayo tu.
Mmewasikiliza watu wa Morogoro. Watu wa Morogoro wameongea mambo mengi sana ambayo mimi sihitaji hata kuyarudia. Wameongea wengine, wamesema nidhamu, elimu na vitu gani vingine.
Mimi nimependa sana ile moja nilikuwa sijui, leo nimejua kwamba matunda iliwe na maganda, mtoto akitengenezewa apewe na maganda, karanga itengenezwe na maganda, nani mapera yekwe na maganda, hata nazi nayo ifunjwe na maganda. Nimependa sana hiyo.
Amekwambia nazi?
Na sijui lakini si ni tunda.
Alikwambia nazi.
Na mimi nimejiongezea hiyo.
Kwa sababu maganda.
Ndio ifunjwe na maganda.
Mnaona Masai kazi yake anawapotosheni. Nazi msiweke, msije mkamsikiliza, nazi msiweke. Sawa, kama ndio hivyo, mmewasikiliza watu wa Morogoro. Twendeni katika break kidogo, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili. Msiondoke, kwani mada ya pili iko moto sana.
Kalieni gundi, msitoke hapo.